Kuanzia asubuhi mpaka jioni, watoto wasome yani. Sasa hiyo opportunity hamna, kwa sababu wanafata mambo ya kitawahuti kama kitu tulivyosema, na ukiwaambia wako na hoja zao. Mpaka mimi siku moja nikamwambia, unamwambia mwenye anataka kwenda holiday, sio yote tu tutakwenda holiday. Kuna wengine wapo. Sasa unakuwa unauliza nani ambaye anataka mtoto wake ataenda holiday, ampeleke holiday. Ama ambao sisi hatuna holiday, mtu ache watoto zetu wasome, sababu ndio nafasi ya kuweza kuwasomesha. Sasa hizi sehemu zikikosekanika kutokana na hali ambayo ya nchi tunayoishi, basi sisi wazazi tufungue madaris nyumbani kwetu. Magharibi tumeweza kusali magharibi, tuingie ndani, tuikae na wake zetu na watoto zetu, tufanye taalimu kwenye nyumba zetu, tusome Qur'ani, tusomeshane zile alif beti, tufungue madaris nyumbani zetu, tuache mambo ya smartphone, mambo ya Azam, mambo ya DSTV. Huu ndio fursa ambayo ya sisi kukabiliana na watoto zetu insha Allah. Sasa ndio maana nikasema kuanzia leo tutakuwa tumesimamisha darasa letu, tutakuja kuonana insha Allah, Allah akitupa nafasi tena mwezi wa kwanza Januari, ambayo itakuwa ni mwaka wa 2025 kama Allah atatukutanisha, na tutapeana habari kwenye makundi zetu hizo. Kwa leo insha Allah, acha tuishie hapa. Allah akitupa nafasi tutakutanana tena insha Allah fi amashiatillah. Katika haya ambayo tuliozungumza kuna masala. Naam, Sheikh Songo, najua hapo kuna swali lako nimekuwa nimeliweka kando ya. Najua liko hapa. Bismillah.
Kusema swala